Yeah, mpaka 10 kamili za jioni Wasa Bongo Nea mpaka time hizo ambapo mimi nimekutajia, au sio? Salome Naftali yuko hapa pia.
Mhm.
Hope pia ulikuwa umemiss sana na yuko na full details za kutosha sana hii weekend. Na pengine ile masuala ya kuvua kuzimiana zimiana taa da.
Sure, sure.
Ndio huwa engo zake, au sio?
Noma. Mhm.
This time tuko na Tim Kyara.
Yeah, sure.
Yeah, sisi tumekuwa tuna mara nyingi sana so jina geni. Na hata sauti yake pia haitakuwa ngeni kwa mtu anayetusikiza this time, sio eh?
Yes. Yeah, almost wiki mbili tulikuwa naye.
Yeah, ni tuko tunatembea na masomo yake tu na vitu vingine kama hivyo.
Yes.
Lakini lile somo la pesa lilipendwa sana.
Kabisa. Mhm. Kabisa.
Yaani lilipendwa sana, mimi pia nilipenda vile ambavyo wanatakiwa kuweka akiba yako na nini, mipango kazi na vitu vingine kama hivyo, unajua eh?
Mhm.
Sema kwenye somo la hela hapo kuna zile kwamba unanifundisha namna ya kutengeneza hela, alafu kuna lile swali nakujaga hivi, huyu mshikaji vipi, ana hela huyu jamaa?
Bwana, noma sana. Karibu karibu Mr. Tim.
Asante, nashukuru.
Karibu sana Iwasa Bongo. Nilikwambia ni show fulani vya vijana.
Ndio,
Yaani sisi tunadili na vijana ambao wapo mtaani wamekata tamaa na nini. Sasa kuna hiyo akili kubwa ambayo mara nyingi umekuwa ukiwapa vitu pale.
ndio.
Leo tuko live hapa, bila shaka watapita pia YouTube yetu time za baadaye kwa ajili ya kwenda kukuangalia pale na kile ambacho umewaandalia sasa hivi.
Mm,
Kwa mtu ambaye anatusikiliza, sisi tunakufahamu, ili akufahamu mtu anayekusikiliza kiundani zaidi, unashughulika na vitu gani na vitu vingine kama hivyo.
ndio. Okay, kama ulivyosema naitwa Timothy Kyara. Kwanza kabisa mimi ni mhandisi wa majengo.
Naam.
Kwa Kiingereza naitwa civil engineer. Tuna kampuni yetu na marafiki zangu inaitwa BNV Consult ambao ni washauri wa masuala ya ujenzi, na mwenzangu anafanya umeme, mwingine anafanya maji, mimi nafanya majengo. Kwa hiyo majengo, barabara na madaraja na kadhalika.
Naam.
Na hiyo kampuni kwa kweli iko inafanya vizuri na inatuingizia kipato cha kutosha. Kwa hiyo kaka ulivyosema kama hela ipo,
Hey.
Eh.
ipo na tunalipwa kwa dola, sio kwa
Okay.
Okay.
madafu. Kwa hiyo tuko vizuri, tunamshukuru Mungu. Nilisoma chuo kikuu cha Dar es Salaam, maliza mwaka 98, baadaye nikaenda kufanya kazi Botswana miaka 5, baadaye nikaenda kufanya kazi Uingereza miaka 10, na mwaka 2014 nikawa nimerudi Tanzania. Nimefanya kazi kwenye miradi mbalimbali ya kitaifa, nimefanya kazi mradi wa oil and gas Botswana, no sorry, Mtwara, na pia nimefanya kazi kwenye upanuzi na modernization wa bandari ya Dar es Salaam, na sasa hivi niko kwenye kiwanda, ujenzi wa kiwanda cha sukari kikubwa sana kiko pale Kilombero, Morogoro.
Naam.
Kitakuwa ni kiwanda kikubwa kuliko chote kwa East and Southern Africa.
Okay.
Okay, hongera sana.
Yes, asante sana.
Na
Lakini pia kwa upande mwingine, kwa cha hiyo kuna wito unaofanya ambao ni huduma ya kufundisha stadi za maisha, life skills, ambayo tunafundisha kwenye platform inaitwa Hekima Talk ambayo inapatikana kwenye social media, baadaye labda tutaizungumzia zaidi.
Okay.
Yes.
sema tu umegundua nini Salome? Inabidi ugaibuni kwa sababu amepita nchi tofauti tofauti pia.
Mhm. Atujuze.
Imasha hapo hapo. Yaani imasha hapo ugaibuni pamoja na akili kubwa.
Yes, sure.
Tukianzia kwanza tumalizane kabisa kwanza na ugaibuni.
Ndio.
Mheshimiwa umesema kwamba umepita nchi tofauti tofauti, umefanya kazi.
Ndio.
Tuambie utendaji kazi wa nchi zingine, sasa hizo nchi za nje na sisi wa Tanzania ukoje na fursa pia.
Kitu cha nicho ambacho niseme kilinifurahisha, ambacho pia kama kilinishangaza, nilipofanya kazi Botswana, zamani nilikuwa nikifikiri sababu watu ni wana corrupt, wako corrupt, watu wanapenda rushwa na hongo, nilifikiri ni kwa sababu ya umaskini. Lakini nilipofanya kazi Botswana niligundua Botswana sio matajiri.
Mm.
Nchi ni tajiri lakini watu sio matajiri.
Okay.
Lakini hata siku moja polisi wa Botswana, serikali, mtu anafanya kazi Botswana ama sehemu zozote, hata siku moja huwezi kuomba rushwa, wala rushwa haipo kabisa. Na wala sio kwa sababu kuna nguvu imetumika, lakini nikakuta ni kama culture yao tu, yani ni watu ambao masuala ya rushwa ni hayapo kabisa.
Mhm.
Kama kitu ni haki yako unapewa. Askari akikusimamisha umefanya kosa, ni ama akusamehe au akuwakatie tiketi. Hamna sijui oh, sijui nikupe hela nini, na ukimjaribu kumhonga, ai, ai, ni issue kubwa.
Okay.
Ni issue kubwa sana.
Oh.
Kwa hiyo kitu nilifurahi. Lakini kingine ambacho nikiona Botswana na nimekiona pia Uingereza ni mpangilio, yani structure. Yani kwamba kama kila kitu kiko kwenye mpangilio wake. Umejenga nyumba, unataka maji, unaenda unajaza fomu, unafanya application, watu wenye kuhusika wanakuja, ikifika muda wako maji yanaletwa. Hakuna longolongo. Umejenga nyumba, labda unataka kuweka umeme, sijui unataka kupitisha bomba la maji. Yani serikali pamoja na watu kwa ujumla, kila kitu kiko kwenye mpangilio wake. Kwa kweli hivyo vitu ninavimisi sana kwa nchi yetu Tanzania. Yani Inabidi utumie msuli.
Kabisa. So hapo ulivyozungumza kuna swali nimelipata, ulivyosema Botswana nchi yake ni tajiri, lakini watu wake sio matajiri. Nini kinasababisha hiyo inakuwa hivyo?
Botswana utajiri wake mkubwa uko kwenye dhahabu na almasi. Kwa hiyo nchi kama nchi iliingia ubia na South Africa kwa ajili ya kuchimba na kutengeneza na kuuza ile dhahabu. Kwa hiyo unakuta serikali inachofanya inatumia ule utajiri kujenga infrastructure kwanza.
Mm.
Kwa hiyo wamejenga, nilishangaa nilihusika kwenye ujenzi wa shule za msingi vijijini. Ile shule ya msingi iko kwenye standard ya chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Shule ya msingi.
Shule ya msingi hiyo. Primary school, yani wanajenga primary, wanajenga sekondari, wanajenga hizi health centers nani za vituo vya afya. Kwa hiyo serikali inachukua zile fedha inazopata kuwekeza kwenye infrastructure. Kule unakuta serikali inatangulia, inapima viwanja, inaweka barabara, inaweka lami, inaweka umeme, inaweka maji, inaweka nani network za internet.
Yeah.
Then mnakuja kununua vile viwanja mnajenga. Huku tunatangulia sisi, afu ndo tunaita serikali. Ndio maana squatters ziko nyingi. Kwa hiyo wachache serikali inachofanya ni kwamba inatengeneza mazingira ili watu wanapokuja sasa ndo waanze kujenga mafanikio yao.
Okay.
Ndio.
So hapa Tanzania kuna kitu kimoja, mfano kuna kipindi ndege hizi unakuta zinanunuliwa na Tanzania, si ndio taifa? So unakuta watu wengi wanalalamika kwamba kwa nini mnaanza kujenga sijui miradi ya lami, sijui mnaleta ndege huku watu huku hatuna chochote. Unaona huku inakuwa tofauti, watu wanakuwa wanalalamika sana.
Watu walilalamika, kwa mtazamo wangu, watu walilalamika kuhusiana na ndege kwa sababu ndege haina uhusiano wa moja kwa moja na maendeleo ya mtu.
Okay.
Ukiweka lami ina uhusiano moja kwa moja na watu, kwa sababu kwanza manake ni kwamba usafiri unarahisika, unakuwa rahisi. Manake ni kwamba watu, ukiangalia baada ya lami kujengwa ile njia ya Goba, umeona maendeleo yaliyotokea pale.
Yes.
Watu wakaanza kujenga biashara, wakaanza kujenga shule, wanaanza kujenga masupermarket, na pia hata maisha kwa ujumla yanakuwa rahisi kwa sababu sasa usafiri unakuwa rahisi. Ukisambaza umeme ina uhusiano wa moja kwa moja na watu. Ukileta maji, ukileta shule, ukaleta health center, manake ni Vituo vya afya vina uhusiano moja kwa moja na maendeleo ya watu.
Vituo vya afya.
Mwalimu Nyerere aliwahi kusema kwamba maendeleo ni watu, sio vitu.
Yeah, sure.
Kwa hiyo kama tunaleta maendeleo ya vitu, tulete yale ambayo yana uhusiano moja kwa moja na watu, kwamba yani ninapoweka lami ninamgusa mtu moja kwa moja.
Yeah.
Yani sio indirect. Ndege ina uhusiano ambao sio moja kwa moja, kwamba tulete ndege tufanye biashara ipatikane pesa ndio tufanye kitu kingine.
Okay.
Lakini sio tu tufanye biashara. Ndege zipo kwa ajili ya wanauchumi, wanaelewa vizuri, kwa sababu ni vitu ambavyo vinarahisisha usafiri kwenda nje za nje. Tuna uhitaji wa fedha za kigeni pia, kwa maana kwamba watu wengi wakifanya biashara kutoka nje nini wepesi, hapo tunaingiza mkwanja taifa kiuchumi pale.
Kiuchumi. Mimi nilikuwa na sijui mtazamo wangu, labda mtu atakuwa na mtazamo mwingine. Mimi nilikuwa nafikiria, let's say mimi ni baba, nina pesa kidogo. Kuna mtoto hapa anahitaji ahudumiwe afya, kuna mwingine anahitaji aende shule, kuna mwingine anahitaji apate labda apate vifaa vya kwenda shule. Alafu nina hela kidogo, ile hela kidogo ninaichukua, ninaenda ninanunua BMW. Ninasema kwamba tunahitaji usafiri, tunahitaji kurahisisha usafiri, naenda ninanunua BMW. Ndio watu wataniona nimefanikiwa, nimepata BMW, lakini watoto mle ndani watasema hii pesa je, tusingeweza kuitumia vizuri zaidi kwa ajili ya kunufaisha kwanza mahitaji yale ya muhimu kwanza, alafu baadaye ndio tuje turahisishe Usafiri.
ndani usafiri.
Lakini huo ni mtazamo wangu, sijajua watu wengine wa mtazamo gani, lakini kwa mimi sikuona kama ni sawa kwa kutumia fedha za taifa kununua ndege kuleta kwenye shirika ambalo bado halijaweza kujiendesha kibiashara.
Okay.
Alafu wakati huo huo tuna mahali vijiji vingi tu bado vina shida ya hakuna lami, hakuna maji safi, hakuna vituo vya afya vya kutosha.
Kabisa.
Shule za msingi zina shida. Bado tunapata matatizo. Kwa hiyo nafikiri Ni vipaumbele na viongozi wetu wanasikiliza, wabunge pamoja na rais na mawaziri wanasikiliza. Tungeangalia zaidi kwenye vile vipaumbele ambavyo vinagusa maisha ya Mtanzania moja kwa moja.
Okay.
Je, bila ndege mafanikio yatakuwepo kwa taifa?
Yapo kabisa
Bila ndege kabisa. Kabisa.
Sema tumepata kitu hapo, sio?
kabisa.
Tumepata jinsi ambavyo watu wa nje wanafanya kazi zao, umenielewa eh?
Mhm. Yes.
Kwa ughaibuni tumeifunga hapo.
Turudi Tanzania.
Turudi Tanzania, au sio?
Yes, turudi Bongo.
Sema hapo kwenye ndege hapo itabidi tukae na wafanyabiashara wale. Wafanyabiashara wenye kitengo chao kwenye uchumi pale.
Yes, na wachumi. Ningetafuta mtu mwenye amebobea kwenye uchumi aje achambue hiyo mada.
Kwa sababu kwa sababu tunavyozungumzia issue za uchumi kwenye taifa, mimi kwa mfano nimesomea biashara. Apati nje ya uandishi wa habari. Unavyozungumzia fedha za kigeni zina umuhimu sana. Na thamani ya fedha inapanda na kushuka kutegemeana na upatikanaji pia wa hizo fedha. Kwa mfano, taifa tunavyozungumza upatikanaji wa fedha za kigeni, watu ambao wako ughaibuni wanavyorudisha fedha nyingi za kigeni kuja Tanzania, taifa linapata faida, na ndio maana unakuta shilingi thamani yake, kuna siku naambiwa ukibadilisha na dola, dola moja shilingi 2500, alafu kuna siku naambiwa dola moja sasa na shilingi 2000. Imepunguaje? Inategemea pia na fedha za kigeni ambazo sisi tunaziingiza.
Yes.
Kuna utalii, wageni wanakuja wanahitaji kutumia ndege au vipi? Vipo vitu vingi, lakini pia kuna vitu ambavyo tunahitaji pia kuvipeleka kwa uharaka zaidi nje au kuvileta. Kwa hiyo wachumi hapo ndo wenye hela
Watazungumza.
Wanaweza wakapata
Yes.
zao, hapo ndo itabidi waongee wenye hela zao.
Waje watuchakatie.
Okay. Kabla hatujalifunga hiyo issue ya ughaibuni, si ndio?
Mm.
Natamani kujua mtu ambaye anatusikiliza sasa hivi anatamani kwenda Botswana, kuna fursa gani ambazo anaweza kwenda kuzikuta kule ili aweze kuendesha maisha yake?
Botswana niliondoka mwaka 2003.
Du.
Kwa ni miaka 20 iliyopita.
Kitambo.
Pengine ya kutoka Arusha imeanza.
Haujui hata kama siku hizi kuna rushwa kule.
Kwa hiyo hiyo historia ninayotoa hiyo ninayotoa ni maelezo ya miaka 20
Arusha imeanza tayari.
Okay, ni kitambo.
iliyopita, ni kitambo. Kwa hiyo kwa sasa hivi sijajua kama kuna fursa gani kwa sasa hivi, ila pia ninafahamu kuna rafiki yangu ambaye yuko kule na yeye ana umri kama wangu, anatafuta kurudi nyumbani.
Kwa kipindi ambacho ulikuwepo. Okay.
Anasema sasa umri wake umefika kwamba anataka kurudi nyumbani, na aje aende amalizie miaka yake ya kuelekea kwenye retirement akiwa nyumbani.
Aje apumzike.
Na yeye ni mhandisi wa majengo kama mimi.
Okay. Ah, okay.
Okay.
Yes, kwa hiyo kwenye fursa nafikiri sasa hivi kuna utandawazi sana. Kwa hiyo unaweza ukakuta mtu kama anatafuta fursa anaweza akazipata kwa kutumia utandawazi.
Yeah.
Lakini kwa Botswana 20 years ago sina connection sana napo.
Yes. Yes, ni kitambo.
Mimi nafikiri hakuna tofauti sana, maanake tushafanya interview na mtu wa Botswana kama mnakumbuka.
Yes. Mhm.
Alituelezea vitu vingi sana, pia alisifia pia jinsi ambavyo wao wanafanya kazi na nini. Ushanisoma?
Waswana, kama mtu ambaye mambo ya Waswana.
Yeah, na ukioa kule utaratibu wa kuoa na nini alituelezea, au sio?
Yes.
Sasa moja kwa moja tuje kwenye akili kubwa, si ndio?
Sure, sure.
Mr. Kyara, mimi nataka ni tuanzie hapo. Ushakutana na kijana ambaye anapitia changamoto za kifedha na anakuja labda na kuomba fedha.
Sana mara nyingi.
Ushakutana na watu kama unawasaidiaga kwa kumshauri, unampa fedha tu akaende akatumia kwa shida yake hiyo?
Mwanzoni nilikuwa ninatoa fedha sana tu, nilikuwa natoa fedha na nyinyi vijana mnaambiana ukienda kwa Mwalimu Kyara nakupa hela. Lakini baadaye nakumbuka mzazi wangu nilikuwa naongea na baba nikaa namuuliza kwamba ninafanyaje, kwa sababu unakuta kijana anachukua fedha alafu wengine siwaoni tena. Wengine pia unakuta kama kuna wengine walikuwa wanasema nataka nianzishe biashara kununua mitumba na namlipia kabisa kule kwenye mitumba, naondoka umuoni tena. Mwingine nimnunulia viatu.
Okay.
Yaani nimefanya hivyo sana, lakini mwishoni baba akanishauri akasema hapana, tafuta namna ya kuweka structure, ya kuweka utaratibu ambao unaweza kumsaidia mtu atoke pale alipo, kwa sababu kinachomsababisha mtu akwame kifedha ni fikra, sio kukosa fedha.
Okay.
Fikra ya yule mtu, mawazo ya yule mtu, jinsi anavyochakata uhalisia wa maisha yake ndio kunasababisha mtu anakwama kwenye kimaisha. Kwa hiyo unapompa tu fedha bila kumkwamua kwanza akili yake, unakuwa haujamsaidia. Ndio maana kuna msemo ule unasema kwamba usinipe samaki, nifundishe namna ya kuvua.
Na mimi huwa nasema usinifundishe kuvua, nifundishe namna ya kutengeneza ndoana na chambo niwauzie wale wanaokwenda kuvua. Kwamba nitapata fedha nyingi zaidi kuliko kwenda kuvua kila siku.
Okay.
Kwa hiyo kwa vijana wengi sasa hivi nina focus kwenye kumfungua akili yake aweze kuona fursa zinazomzunguka na kumsaidia kuona kwamba unaweza kuanza kwenye hatua ndogo ndogo ulizonazo.
Yeah. Mm.
Na mifano ninayo sisi mimi na wenzangu tumefanya project mbili. Project ya kwanza tumefungua kiwanda cha maji. Tuna kiwanda cha maji tunaweka maji na kuuza maji, kinaitwa Maji Yetu, kiko hapo hapa Kijitonyama.
Mm. Mm.
Tunauza maji na tulianza kwa mtaji mdogo sana. Imagine tulianza kwa hela ndogo sana, tukutana watu kama 10, tukaamua kila mmoja alete milioni 5 5.
Mm.
Kapatikana milioni hizo 50, tukaanza na hizo.
Ah.
Sasa ukimwambia mtu umefungua kiwanda kwa shilingi milioni 5, sema haiwezekani, lakini kumbe umoja ni nguvu. Vijana wengi tunapata tabu kwa sababu kila mtu yuko kwenye kakona kake, anapambana kivyake vyake.
Ah.
Hatuna marafiki ambao tunaweza tukakaa pamoja zaidi ya kunywa na kutia story na kupeana ujinga.
Mm.
Tukakaa na marafiki ambao tunapeana akili kubwa, tukafanya kitu kwa pamoja.
Mm.
Fimbo ya mnyonge ni umoja.
Okay.
Ukitaka kuchomoka mahali, tafuta watu wenye akili kama yako, mtiane akili, mfanye kitu kikubwa. Kwa hiyo tumeanzisha, huu ni mwaka wa tatu, no sorry, huu ni mwaka wa pili.
Mm.
Lakini ingine tulianzisha ni SACCOS. Sisi ni vijana wa Kikristo, tukaungana tukatengeneza SACCOS ya wanaume. Tumeanza, huu ni mwaka wa tatu. Mwaka huu tumetimiza, tulianza kila mmoja alitoa milioni moja moja tu. Tulikuwa watu watano, tuka register SACCOS.
Okay.
Imeanza kufanya kazi huu mwaka wa tatu. Mwaka huu tumefikisha almost more than 500 million, yani half a billion
Do?
Mm.
ya kuwapa watu.
Okay.
Kwa namna hiyo tu. Kwa hiyo unazungukwa na nani ni muhimu sana katika nani, katika maisha yako. Kwa hiyo kumpa mtu tu fedha haujamsaidia.
Okay. Yeah.
Ndio maana nasema kwamba kwanza mfano wangu mimi mwenyewe kwamba umefanya nini.
Mm.
Nimependa swali ama mchango wa kaka yangu hapa aliyosema kwamba wewe una nini.
Eh.
Kwamba wewe unataka kunifundisha wewe una nini. Sio uniambie unaweza katoka, wewe mwenyewe umetoka.
Mhm.
Unaweza kuanzisha biashara, wewe una biashara.
Yeah.
Unaweza kumsaidia mwingine, wewe umesaidia wangapi?
Mm.
Kwa hiyo unapofanya vile vitu, unapoishi kile unachokisema, yani inakuwa na nguvu sana kuliko kusema maneno 100.
Mm.
Bora useme maneno machache, lakini maisha yako mwenyewe yawe ndio ujumbe watu wanaosoma.
Okay, na umesema kwamba mna hizo kampuni mmeshirikiana na nini.
Ndio.
Sasa hivi kidogo kama vijana kuaminiana imekuwa haipo, yani mimi na Salome, mimi na nini, lazima nataka mimi hiyo vipi hiyo?
Ndio.
Mnadili nayo vipi?
Tunadili nayo kwamba kwanza unaanza, inachukua muda.
Mm.
Usikurupuke tu unasema nimemsikia Mwalimu Kyara akiongea Times FM, ngoja na mimi nichukue jamaa, utapigwa. Utapigwa alafu utakuja unalia hapa asema mwalimu umetuweka porini.
Eh.
Inachukua muda utafute kustadi watu. Hata kwenye familia zetu, kwenye familia watu tumezaliwa tumbo moja.
Mm.
Nafikia mahali unafahamu kabisa fulani nikimpa hela ndio imetoka, hairudi hiyo.
Mhm.
Na fulani nikimpa hata kama ni milioni 100 itarudi. Kwa hiyo mnakaa mnastadiana, unakaa na mtu na mnaanza kidogo kidogo, na kwa sababu hata hapa hapa mlipo kwenye hii familia ya Times FM mnafahamiana.
Mm. Yeah. Yeah.
Kuna mtu kila siku kazi yake ni kubomoa hela. Yeye ukimbomoa anakwambia ana, akikwambia ana. Na kuna mwingine akiazima anarudisha, mwingine akiazima imetoka hiyo. Kwa hiyo sasa mnapokaa na kufahamiana ndipo unaweza kujenga urafiki na kujua kwamba huyu tunaweza tukafanya naye kitu, huyu hapana.
Yeah.
Kwa hiyo chukua muda, usikurupuke. Na hii notion umeuliza ni vizuri kwa sababu vijana wengi wanataka waanze leo kesho wawe kama Bakhresa.
Mm.
Mhm.
No, no. Muulize Bakhresa imemchukua muda gani kufikia hapo, Mengi imemchukua muda gani, makampuni mangapi ya Mengi yalikufa na mpaka leo hatu ya products ngapi za Mengi zimekufa. Kulikuwa na Gardenia, kulikuwa na sabuni fulani gani fulani ile ya kufua ilipotea, ilifeli.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yapo mambo mengi yalijaribu yakafeli, lakini sasa sisi hatutaki kuangalia hayo, hatutaki kuangalia mchakato aliyopitia kufikia hapo. Tunataka tu tuanze leo, nitafute marafiki wawili watatu, tayari tumeshaanzisha kampuni, kesho kutwa tayari niko nime no, no, no. Chukua muda wako, take your time, tafuta marafiki ambao unajua hawa tunaweza tukafanya kitu na kikawa long term. Maanake ni kwamba tutengeneze utajiri ambao utaenda toka kwenye kizazi chako kwenda kizazi kingine, kwamba utaacha urithi mpaka kwa wajukuu, waje wakasema kwamba da, afadhali alikuwepo babu ametuachia kitu fulani, lakini wewe babu yako sijui amekuachia nini, baba yako wewe amekuachia nini.
Mm.
Mm.
Alafu wewe watoto wako unawachaje?
Noma sana hiyo.
So hapo kuna swali moja, tunamwambiaje kijana ambaye anaamini kwamba mtaji mkubwa ndio unaweza kumfanyia akafanikiwa kwa kitu anachokifanya? Unaweza kukutana na kijana anakuambia kwamba kuna hela yangu lakini naichanga changa ifike sehemu fulani.
Afu anaila.
Umeona? So yes, afu unakuta imeingia kwenye matumizi mengine. Tunaongeaje na huyu kijana ambaye ana kiasi kidogo alichonacho cha fedha ambacho anaweza kufanya kitu kikamuinua kutoka hapo alipo na akafika sehemu mbali zaidi?
Ni hapo hapo ni kuanza kumsaidia mtu kubadilisha mtazamo wake.
Okay.
Kwamba unasema hata mbuyu ulianza kama mchicha. Kwamba hakuna kitu ambacho kitadumu kitaanza ghafla tu kama uyoga. Ndio maana uyoga unachipuka asubuhi, ukienda kukanyaga unaukanyaga unaishi. Kwa hiyo unatakiwa uanze katika udogo wako kwenye sehemu uliopo. Fuatilia watu wengi, hata hii Times FM ukifuatilia utakuta kwamba ilianza katika udogo wake, katika uchanga wake, katika level ya yule ambaye alikuwa na lile wazo. Kwa hiyo kijana ambaye ana kitu kidogo, nitamwambia anza hapo hapo ulipo, kitu hicho hicho ulipo. Kwa sababu hata sisi kwa mfano yetu, nimekupa mfano wa kiwanda cha maji, nimekupa mfano wa SACCOS yetu ambayo tulianza kwa milioni 5 kwa watu watano, sasa hivi tunazungumzia milioni 500, half a billion. Ni kwa nini?
Yes.
Kwa sababu tuliamua kuanza katika udogo huo huo. Kwa hiyo chochote unachokifanya kama kiko ndani ya moyo wako, usifanye kitu kwa sababu umeona mtu mwingine anafanya.
Okay.
Fanya kitu kwa sababu kiko ndani ya moyo wako, kwa sababu mafanikio ni pale ambapo unaweza kutengeneza kitu ambacho kinajibu shida fulani kwenye jamii. Ili uweze kufanikiwa vizuri, mtu yoyote ambaye anafanikiwa vizuri kifedha ni kwa sababu ametengeneza huduma ama product ambayo inagusa jamii. Kwa hiyo jamii haina budi inampa fedha. Ili uweze kupata fedha ni lazima utoe kitu kwenye jamii ambacho jamii inakihitaji, wewe unaipa ile jamii.
Okay.
Na nakumbuka mzazi wangu alikuwa kuna kitabu nimeandika My Father's Legacy, kinazungumza mambo ambayo nilijifunza kwa baba yangu. Nikakumbuka akawa ananiambia kuhusiana na kutengeneza kitu kidogo tu. Akasema, akawa ananiambia angalia Bakhresa anatengeneza chapati, anatengeneza maandazi.
Yes.
Ukienda kwa Mo anatengeneza viberiti.
Mm.
Anatengeneza mpaka vitu vidogo vidogo ambavyo wewe ukiviangalia unavidharau.
Mhm.
Mm.
Kuna watu wengine wanatengeneza pipi za shilingi 100.
Yeah, sure.
Lakini mtu anajiuliza kwamba Dar es Salaam sasa hivi tuna watu milioni karibu 7. Let's say tuchukulie watu milioni 5. Katika hao milioni 5 ukiweza kutengeneza kitu ambacho utawauzia watu milioni 1 tu kwa siku. Let's say unatengeneza Big G ya shilingi 100.
Mm.
Ukaweza kuuzia watu milioni 1 kwa siku wakanunua ile Big G ya shilingi 100. Na katika ile 100 wewe ukawa unapata faida ya shilingi 1 tu.
Mm.
Mhm.
Ina maana kwa siku una faida ya milioni 1.
Yes.
Kwa hiyo Big G hiyo tu.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kuangalia kitu kama kidogo kama maji, maji ya Uhai yanauzwa shilingi 500.
Mm.
Maji nusu lita ile shilingi 500. Anazungusha chupa ngapi kwa siku? Akiwa anazungusha chupa milioni 1 kwa siku, na kama anapata faida ya 10,000, ina maana anapata faida ya shilingi katika ile 300, let's say anapata faida ya 10% ambayo ni ngapi? Ni 30.
Mm.
Kama anazungusha chupa milioni 1 kwa siku kwa Tanzania nzima au kwa Dar es Salaam nzima, maana yake ni milioni 30 kwa siku. Kwa hiyo ukiangalia ukubwa, ndio maana miji mikubwa kunatengeneza mamilionea wengi.
Mm.
Ukiangalia New York, ukiangalia Lagos, ukiangalia Dar es Salaam, ukiangalia Nairobi, mahali popote ambapo kuna population kubwa, kuna potential kubwa, ukatengeneza kitu kadogo tu, unatengeneza sambusa, ukatengeneza maandazi, lakini uka package in such a way kwamba ukaweza kuzungusha kwa watu wengi. Hata kama unatengeneza kafaida kadogo tu, lakini ukubwa wa ile soko lako unaweza kusababisha kwa bidhaa ndogo tu ukawa umepata faida kubwa.
Mm.
Ukiangalia hata magazeti, kwa nini watu wanakimbiza magazeti? Yanauzwa 1000, kuna mengine yanauzwa 600, lakini gazeti moja tu unaweza kukuta mtu anatengeneza zaidi ya milioni 50 kwa siku. Lakini ukiangalia, huyu mbona anahangaika, wanang'ang'ana na magazeti, lakini hujui kwamba yule anafahamu kwamba hata kama akitengeneza shilingi 30 kwa gazeti moja,
Mm.
Mm.
lakini wingi wa mzunguko wa ile gazeti anajua hapa anaondoka na milioni 30.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo ujumbe wangu kwa vijana ambao wanatamani kufikia mahali pakubwa. Wakati mwingine tunapotangaza semina wanasema, we mwalimu ukimleta Mo, ukimleta Bakhresa ndo tutakuja.
Mhm.
Naambia sikiliza, wewe mzunguko wako kwa siku ni shilingi 1000.
Mm.
Unataka nimlete mtu ambaye mzunguko wake kwa siku ni bilioni 1 aje akae na wewe wapi na wapi?
Mm,
Kama wewe mzunguko wako kwa siku kwenye biashara yako ni shilingi 1000 kwa siku, njoo kwangu kwa ambaye nina mzunguko wa 100,000 kwa siku.
Yes.
Nikuonyeshe namna ya kutoka kwenye 1000 uende kwenye 100,000.
100,000, yeah.
And then unatoka kwangu unamtafuta ambaye ana mzunguko wa 1,000,000 kwa siku. And then utapata mzunguko wa 10,000,000 mpaka atafika siku Bakhresa mwenyewe atakupigia simu yeye. Kwa sababu atakuona tayari mmefikia kwenye level moja. Lakini usitake kuruka ngazi, nenda kwa next level kwamba mimi ni mzunguko wangu ni 1000.
Hatua, yes.
Kuna watu ambao wana mzunguko wa shilingi 2000 ama 5000 kwa siku. Wanisaidie nitoke hapa niende hapo. Kwa hiyo unapiga hatua, hatua itachukua muda. Tusiruke michakato. Vijana wengi hatupendi kupitia mchakato. Nataka tutoke tu ghafla. Umeamka asubuhi ulikuwa una shilingi 10,000, jioni ifike nani 100,000. Biashara yako ilikuwa na mzunguko wa 5,000 kwa siku, unataka ghafla ifike 50,000. No. Kitu chochote ambacho kinakuja bila mpangilio kitaondoka bila mpangilio.
Okay.
Okay, kuna kitu fulani Salome kinatembeaga sana mitandaoni, yani kinazungumza kwamba hesabu, ukitoka shuleni ukichukua si milioni 1 ukienda kulima tikiti maji 1000, kila tikiti ukauza si shilingi kadhaa, labda shilingi 500, unapata si kiasi fulani.
Yeah.
Hii ilikuwa inatembea sana mitandao ya kijamii.
Mambo ya kwenye madaftari hayo wanasema.
Afu akasema hebu nenda kayalime hayo matikiti.
Uone changamoto yake.
Kuna hizo kuna hizo mindset watu wako nazo. Unajua, anaongea tu, hebu afanye.
Ndio maana mtu anakuambia kwamba biashara ya kusimuliwa inalipa kuliko ile ya kufanya.
Ile ya kufanya mwenyewe.
Yeah. Na okay, kwa hapo watu wenye mindset kama hizo, yani wenye mitazamo kama hiyo, lakini pia kwa wewe mheshimiwa, ushakutana na changamoto kwenye hizo biashara zako na ni zipi?
Tulipoanzisha biashara tulipata changamoto sana kwamba unaingia kwenye soko na maji wakati kuna Kilimanjaro, kuna Uhai, kuna Hill, kuna Dasani, kuna watu wako kwenye hiyo soko wako wanajulikana miaka nenda rudi. Wewe ni nani?
Okay.
Wewe ni nani? Haya maji yako ni nani? Kwa hiyo tayari watu wanakuangalia kama vile ni unakuja kuvuruga. Alafu mtu ana na bei unakuta kwamba kwa sababu wewe huna mtaji mkubwa wa kiwanda, kwa hiyo gharama zako za kuzalisha ni ziko juu. Kwa hiyo unakuta kwamba huwezi kuuza sawa na mtu ambaye ana mtaji mkubwa, ameweka mashine ambazo production rate inakuwa iko chini.
Yes.
Kwa hiyo wewe ni mgeni, hufahamiki, alafu gharama zako ziko juu. Alafu na usambazaji wako wa gharama tena uko juu kwa sababu huna mechanism ya kusambaza kwa bei ya chini. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto sana. Kwa hiyo uwe tayari kwamba unaweza ukaoperate. Wakati mwingine ule mwaka wa kwanza tulijikuta tunaingia tena mfukoni kuweka hela kwenye kampuni.
Okay.
Kwamba gharama za kuendesha zinakuwa kubwa kuliko faida. Kwa hiyo unakuta mnaingia hasara, inabidi mrudi tena mfukoni mwaka wa kwanza, mwaka wa pili na nusu. Mpaka imefika kwenye mwaka wa tatu ndo kidogo unakuta gharama za uendeshaji na gharama za za uzalishaji zina almost zinalingana, mnapata kafaida kadogo.
Uzalishaji.
Lakini ndio hiyo nasema kwamba ni mchakato, hatuangalii leo tu. Tunaangalia ile kwamba kuna growth inatokea, kuna kitu kinakuwa. Kwa hiyo ni vizuri kutokufikiria kwamba huo mchakato utakuwa ni mfupi. Na ni muhimu kupata mtu, tuseme naita mentor, kupata mtu anayefanya ambacho wewe unakifanya, akusaidie kwamba bwana nimekwama hapa unafanyaje, nimekwama hapa nafanyaje. Vijana wengi hatuna walimu, hatuna mentors. Yaani kila mtu anajipambania kivyake tu, akiamua kuanzisha biashara fulani anajipambania kivyake. Hamna mtu ambaye anafanya kile ambacho unataka kufanya ambaye anaweza akakusaidia akakuonyesha njia, akasema bwana ukienda hapo utakwama hivi, ukienda hapo utakwama hivi, ukitaka kupita vizuri hapo pitia huku. Usifanye hivyo. Nataka kufanya advertisement, nitafanya hiyo. Hiyo hailipi, tangaza hapa, pita kwenye system hii, weka pesa yako hapa italipa. Sasa vitu hivyo unakuta kama ukikosa, unakuta safari yako ya kufikia mahali kutengeneza faida inakuwa ndefu. Lakini usikate tamaa, pambana, kwa sababu ukiacha, kwa mfano sisi tumesha invest miaka 3. Alafu tuseme bana maji magumu, tuache maji, tuende kuanza labda tuseme juice. Ina maana juice mnaenda kuanza zero tena. Mjifunze upya, mkanunue mashine zake, mkanunue moldi zake, mjue market inakwendaje, mjue mnaanza zero tena. Wakati hii huko tayari mmefikia mahali mnauelewa kwamba hii biashara inakwendaje. Imewacost kwamba hata zile hasara actually ni darasa. Kwamba unapoingia hasara ule mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, wa mwaka wa tatu, ni kama unalipia darasa kwamba huwa haifanyiki hivyo. Kwa mwezi wa Ramadhani watu hawanywi maji.
Kipindi cha mvua mwezi wa 5, wa 6 na mwezi wa 7, mjue kabisa hicho ni kipindi ambacho maji yatakwenda chini, hamtauza.
Yeah.
Mhm.
Lakini hamna mtu anakuambia hivyo mpaka unaingia sasa, mbona mwezi huu maji hayaendi? Ndio hivyo watu wamefunga.
Eh.
Yeah.
Ndio hivyo kipindi cha mvua watu hawanyi maji kwa sababu hakuna kiu.
Mm.
Kiu, yes.
Kwa sasa hayo ni mambo unajifunza unapoingia kwenye ule mchakato, ambayo kwenye vitabu unaweza usiyaone.
Mm.
Utakuja kuyakuta sasa unapoingia field sasa.
Mhm.
Okay.
Umebeba maji yako na yapeleka sokoni, hamna mtu ananunua.
Ah, maji mimi si mbona haya yana chumvi.
So hapo kuna umuhimu mkubwa sana kabla hujaamua kufanya kitu fulani kukifanyia uchunguzi na tathmini kwamba kina changamoto gani kabla sijaamua kukifanya. Hii kuna vikwazo vipi kwenye hii kitu ambacho unaenda kukifanya before, yani kabla hujakutana nacho by surprise pale.
Ya, ni muhimu sana kufanya research.
Mhm.
Yani fanya wanaita due diligence, kwamba unafanya research yako kwamba ninataka let's say unasema na mimi nataka kuanzisha kampuni ya kutengeneza juice.
Mhm.
Kuna kampuni ngapi Dar es Salaam
Za kutosha.
Mm.
zinatengeneza juice? Hizo kampuni zina changamoto gani ambazo nao utazipitia? Wewe utafanya nini ili uweze? Kwa sababu hakuna kwenye soko hakuna uwazi. Kila kitu tayari kimeshajazwa. Kwa hiyo unapotengeneza kitu chako, maana yake ni kwamba kuna mtu unaenda kumtoa pale.
Mm.
Unamtoaje? Unamtoa kwa bei, unamtoa kwa aina ya chupa yako, unamtoa kwa convenience yako kwamba wewe utasambaza kwa namna tofauti, unamtoa kwa ladha kwamba labda utatengeneza ladha tofauti, unamtoa kwamba kwa utatengeneza kinywaji cha afya. Yani lazima ufanye research uone kwamba mimi ninapoingia ninaenda kufanyaje ili nimtoe yule mtu ambaye yuko pale, na ujue kwamba changamoto ziko wapi, kuna changamoto gani.
Okay.
In fact hutaweza kuzijua zote, lakini at least zile ambazo zinaweza kujulikana uzijue, zitokee zile ambazo zinakuja kwenye field sasa ambazo usingeweza kuziona. Lakini hizi zingine za kawaida ujue kabisa kuna changamoto moja, mbili, tatu. Yaani ukikaa na mtu yoyote, kuna changamoto za kwenye biashara in general ambazo zinajulikana. And then kuna changamoto za ile biashara yako ambazo zinajulikana. And then kuna changamoto zingine ambazo zitaendana na kile specific ambacho unakifanya wewe, ambazo sasa utakwenda kuzinani.
Mm.
Lakini ni kwa ujumla mwaka wa kwanza, wa pili na almost ule wa tatu unaweza usitengeneze faida kabisa.
Okay.
Kwa ujiandae kabisa kwamba sitatengeneza faida, lakini ninatengeneza mchakato ambao hatimaye utakuja kutengeneza faida na utaajiri watu wengi. Sisi tulijitolea kabisa tukasema kwamba tunajua kabisa miaka mitatu ya mwanzo faida pekee tutakayopata, namba moja tutakuwa tuna kitu chetu, namba mbili tutakuwa tumeajiri watu watakuwa wanachukua mshahara, maanake ni kwamba tumechangia kwenye jamii, tunalipa kodi.
Mhm.
Namba tatu tutakuwa tunatengeneza kitu ambacho kitakuja baadaye kuwa kitu kikubwa. Kwa hiyo pekee ikatutosha kuona kwamba it's okay, hata kama inabidi turudi tena mfukoni tutafute hela tuiweke kwenye biashara ambayo itakiwa itupe sisi hela, kwa sababu tunaelewa mchakato.
Okay. Yeah, good.
Okay, yeah, vitu vingi sana tumefahamu pia hapo, sio? Na kuna masomo yataendelea kutoka kwa Tim Kyara, tutakuwa tunashare na wewe siku baada ya siku, umenielewa?
Yes, ya kutosha.
Na kwa kumalizia malizia, nataka tupate kitu ambacho mtu anakupataje kwenye mitandao ya kijamii, ikikupendeza pia namba za simu ya ili kidogo watu waelewe hapo.
Okay. Sawa kabisa. Sawa. Kwenye kama mimi naitwa Timothy Kyara, kwa hiyo ukienda kwenye Facebook ukiandika Tim Kyara utanipata. Kwenye Instagram pia napatikana kama Tim Kyara, lakini kwenye huduma ama platform ambayo natumia kufundisha inaitwa Hekima Talk. Ukienda Facebook ukiandika Hekima Talk utaipata. Ukienda Instagram hekima_talk, ukienda TikTok ukiandika Hekima Talk utanipata. Na kwenye hizo, au ukiandika kwenye Google tu Hekima Talk basi utaona zote zinakuja hapo, pamoja na YouTube channel na social media zote zinapatikana hapo, na namba zangu za simu. Lakini kwa wanaopenda kuchukua ninatumia simu moja tu ambayo ni ya Voda, ni 0767 990 110.
Okay.
Okay.
Okay.